Sisi wengine walemavu tumepata ajali, ndio maana tupo hapa ujue. Usione na mkono, miguu yote ina vyuma unavyoniona. Mimi nilikuwa na tauni ice na leseni na makazi mengine hasa. Maisha. Unaelewa? Basi hilo lishang'oka, nitalibeba mwenyewe. Umeelewa? Kwa sababu pale templari mimi nilibebe nikalihamisha sehemu nyingine. Nitie Uswahilini au vipi? Rodi hamtaki. Kwa hiyo sisi tunakufa njaa. Wazee wetu tafuta nini machozi? Kila tukijitahidi nyinyi ndio mnatusha chini.
Serikali wanavyofanya kwanza watizame, umenifahamu? Maana mtu kama hivyo unamvunjia, anakaa nyumba ya kukodi, ana familia, leo shamvunjia kama hivyo, shamchanganya, ataenda kufanya nini? Hana la kufanya, kwa hiyo atakubaliana nalo, atafanya nini? Na hana jinsi. Kama hana jinsi ndo ashaamua.
Tunafanya hivi kwa sababu wananchi walishapewa maelekezo na notisi tofauti tofauti kuambiwa kwamba kwenye haya maeneo hawaruhusiwi yani kujenga au kufanya biashara kwenye haya maeneo, lakini mwisho wa siku kwamba wananchi wanakuwa hawaelewi au wanapenda serikali itumie nguvu. Sasa sisi tulikuwa hatutaki kutumia nguvu, lakini kuna mambo mengine inabidi sometime uchukue hatua. Kwa hiyo sisi manispaa tumechukua hatua kwa baadhi haya ya maeneo ambayo watu wamejenga bila ya ruhusa, wamezidi kwenye maeneo ya barabara. Unajua kwenye njia kuna mita zake maalum ambapo mwananchi hatakiwi kufika. Kwa hiyo nakuta yani watu wamezidi mpaka kwenye yale maeneo ya barabara. Hivi karibuni tunategemea mradi mkubwa wa Big Z kujenga njia zote hizi za mjini. Kwa hiyo nakuta yani maeneo yale wananchi wamevamia, halafu mwisho wa siku mradi unakuwa unachelewa kukamilishwa kutokana na wananchi kusema kwamba tunadai fidia au vipi, wakati yale maeneo tangu mwanzo hawakutakiwa kujenga. Kwa hiyo sisi manispaa tumeamua kuchukua hatua za dharura kwa ajili ya kuondosha haya mambo. Wananchi tunawaambia kwamba wajitahidi kufuata sheria na kanuni zilizokuwepo, kwa sababu sisi hatupo kuvutana na wananchi, tupo katika kutoa huduma na kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wajitahidi, sisi hatupendi kutumia nguvu wala hatupendi kufanya hivi vitu, lakini sometime sheria zetu zinatulazimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo wajitahidi kufuata sheria bila shuruti, wajenge kwenye maeneo walioruhusiwa, wasizidi kwenye maeneo ya barabara, na pia kwenye kufanya mambo ya biashara. Pia watu wajitahidi kufanya biashara katika maeneo yaliyoruhusiwa, kwa sababu sasa hivi unakuta yani watu wengi wanafanya biashara kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi, jambo ambalo manispaa tunalipigia kelele sana. Kwa hiyo wananchi wajitahidi, tusifike yani huko kuvutana vutana na nini, tujitahidi kufuata sheria.